الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: تحريم الصلاة إلى القبور، وحرام ومtu kusali akiwa ameelekea makaburi. قال: ولا تجوز الصلاة إلى القبور مطلقا، haijuzu kwa mwenye kuswali kulielekea kaburi mutlaqan, سواء كانت قبورا للأنبياء au ghairihim, iwe yale makaburi au lile kaburi ni la mtume katika mitume au ni la mtu yoyote yule mwingine. Masala yanayofungamana na mtu kuswali kwa kuelekea kaburi yaingia ndani yake mengi ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyafahamu ili asije akatumbukia katika makosa, haswa katika asri ambayo twaishi. Shahawat zimekuwa nyingi na shubuhat pia zimekuwa ni nyingi mno. Alquburu futina biha kathirun minan nas, haya makaburi wengi katika watu wamefitinika nayo, wengi sana. Fima madha wa fi hadhihi al-umma, katika zama zilizopita na katika huu umma pia, zama zilizopita kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika huu umma baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قاتل الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah awaangamize Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Qala ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameichukulia makaburi ya mitume wao ni misikiti, ni sehemu za kuswalia. Hawa walioapizwa na maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale ambao wamechukulia makaburi ya mitume, si watu wa kawaida wengine, mitume wa Allah wameyachukulia kuwa ni misikiti. Mtume sallallahu alaihi akawaapiza maangamivu juu yao. وعن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي مات فيه، أسمى Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika yale maradhi ambayo alikufia, yani mpaka kubainisha haya ni kuonyesha kuwa hili jambo halikubadilika mpaka kwa kifo cha Mtume sallam. Kwa hivyo masahaba utaona wasema katika yale maradhi ambayo Mtume sallam amefariki ndani yake, bimaana hili jambo au hii hukumu haikubadilika mpaka kufa kwa Mtume sallam. Kwa hiyo alisema nini Mtume sallam? Kana la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara, Allah awalaani Mayahudi na Manasara, ama Allah amewalani Mayahudi na Manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameichukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. Na hakuyasema haya Mtume sallama isipokuwa atahadharisha umma wake, kwa sababu yeye ni mtume katika mitume wa Allah, wasije wakafanya kama walivyofanya wale waliokuwa kabla yetu katika Mayahudi na Manasara ambao wamejengea misikiti makaburi ya mitume wao.
Na Allah akawalaani kwa kitendo kama hicho. Taib, tuseme kwa mfano leo tuulize wale ambao wameweka makaburi ndani ya misikiti ambao ni ya watu si mitume, wanavyodai wao ni watu wema ama ni mawalii, kuna dalili gani iliyowajuzishia wao kuwa wasiingie kwenye hii laana kwa sababu ya kufanya kitendo kama kile kile ambacho Mtume salama amewalaani wale, ama Allah amewalaani wale, akakifanya huyu tena kwa mtu ambaye si mtume? Kuna dalili gani ya kuonyesha hawaingii kwenye hii laana? Ikiwa wale ambao mitume wamewaweka ndani ya misikiti yao wakaswali wamelaaniwa, je, wale ambao wameweka watu duni ambao ni chini ya mitume wakawaweka katika misikiti, hukumu yao itakuwa vipi? Ilikuwa katika akili timamu, ikiwa mtu atumia akili atafahamu kuwa hukumu yake itakuwa ni zaidi, kuwa huyu hana cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambacho wale mitume wamekipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo kama hiki na kutaja laana ya Allah iliwashukia Mayahudi na Manasara kwa kufanya kitendo cha kuchukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من شرار الناس من تدركهم الساعة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika watu waovu kabisa ni wale ambao kiyama kitawapata, bimaana wao ndio watakufa mwisho kabla ya kiyama. Wakifa wao kiyama chasimama. Wale watakuwa ni waovu katika wanadamu wote. Kisha akasema alladhina au inna min shirari nnasi man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya, yani kila kiyama haimaanishi kuwa kitakuja wao wako hai, hawatofikiwa na mauti, la, yani mwisho kabisa wafa, kiyama hicho chasimama. Walladhina yattakhidhuna alqubura masajid, na wale ambao wachukulia makaburi kuwa ni misikiti. Kuna maneno yako wazi zaidi ya haya? Kuna maneno wewe wajua yako wazi zaidi ya haya katika hukumu kama hii? Sasa lipi tena watu wazozana kuwa yafaa ama haifai? Kuna nafikiri mwaka 2001 ama 2000 sikumbuki Saidi na sijui kumbuka, pale Masjid Sakina kulifanywa mjadala kuwa yafaa kuweka kaburi ndani ya msikiti au la, sio ukuwahi, lakini early 2000 hivi, yani kwenye 2000 2001 nakumbuka sisi tukiwa wanafunzi tulihudhuria katika mdahalo huo ambao walikuwa mashehe wa upande wanaopinga makaburi kuwa ndani ya msikiti na upande wa pili wale mashehe wanaosema kuwa yafaa kuwekwa makaburi ndani ya misikiti. Na mjadala uliendelea kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri takriban, nakumbuka vizuri, na ulikuwa mjadala mkali sana upande huu na upande huu. Sasa ilikuwa zisomwe hizi hadithi kisha watu waondoke waridhike na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatosha haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Na Mtume salama hakuna khairi isipokuwa ametuelekeza, hakuna shari isipokuwa ametuonya nayo. Na haya maneno yako wazi, ilikuwa yasomwe haya watu waondoke, lakini watu hawaridhiki na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi hadithi nakumbuka zilikuwa zikisomwa zikionekana kama si hoja kabisa, zasomwa kimalizwa hata haijibiwi ile hadithi, yani kuwa ni hoja ama si hoja. Watu wazungumza qala al-imamu fulan, qala sheikh al-fulan, alafu mwisho wa kwisha kuna mmoja katika wale simsahau, naikumbuka mimi sasa hivi ninakaa na nyinyi nakumbuka sura yake akizungumza mbele yangu, nilikuwa pale ndani msikitini, akasema kuwa hata yani akatoa hadithi maudhua ambazo hazikuthubutu, sababu kulikuwa na mmoja katika mashaikh ni mtakhasis katika hadith, doktor, alikuwa upande wa hao watu wa sunna matata, mimi nawaita sunna matata, upande huu alisimama yule bwana. Baada ya huku watu wa tariqa kama watu watatu wanne wamesimama tayari washazungumza hoja zao, Lakini yeye hajui Kiswahili, alikuwa yajua Kiarabu na Kiingereza, tena Kiingereza pia si sana. Akawa yuwajibu kila hadithi kwa hoja kwa kuthubutu. Hii hadithi imepokewa katika isnadi yake kuna fulani, kuna, akaleta faida kubwa sana. Alipomaliza wale waliohudhuria wakaomba kuwa ile kalima iliyozungumzwa na huyu bwana na raddi iliyozungumzwa na huyu bwana, twaomba ifanyiwe tarjama kwa lugha ya Kiswahili ili tuelewe. Hajamaliza yule aliyosimama kusema ifanywe tarjama. Nakumbuka mimi nakwambia hivi hivi, wale mashekhe wa kitarika wote wakasimama, hakuna kitu kama hicho, haiwezekani, hakuna wakati. Si ati hakuna wakati, hakuna hoja hata moja yao ilikuwa imesimama, hata moja. Zote zilikuwa zimevunjwa vunjwa kwa chini kule, hakuna moja asimama. Sasa wakielewa wale wasikilizaji, hawa wataonekana hawana hoja. Mmenifahamu sijui? Tena wakaruka kwa pamoja, hakuna kitu kama hicho. Kisha kosa ambalo lilifanya hao, wakamwacha mtu wa mwisho kuzungumza, akazungumza khurafi, akatapika utumbo wake wa kunuka pale, akaanza kubwaga ahadith maudhua, akatoa maneno ya uongo kadha. Alipomaliza akasema na timing kusha, hao wakatoka kwenda zao. Watu wangapi pale wametoka na shubuhati zilizozungumzwa pale? Mimi namkumbuka kijana mmoja tulikuwa naye katika huo mjadala tumehudhuria, asema siku hiyo tutoka darsa, tumehudhuria darsa kwa Sheikh Ahmad, akawa ameizungumza hiyo shubha na udhaifu wake kwa ni hadith maudhua. Asema baada ya miaka leo ndio napata jawabu ya ile shubha aliyoitoa yule khurafi wa mwisho alizungumza Sakina. Kumbe amekaa ana dhiki katika moyo wake. Maona tabu ya kusikiza watu wa bid'a. Ni hadith maudhu', haikuthubutu, lakini imemtia dhiki miaka mpaka kuja kujua kumbe ile si hadithi, jamaa ameweka tu, kachomeka, kasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa mtu yuaitaka haki, hadithi ziko wazi, hakuna pa kukimbia. Ndio nifurahisha yule mmoja, nimeona video yake clip imetumiwa, aulizwa, je, yajuzu kuswali katika msikiti ambao una kaburi? Akasema yule bwana, kwani wewe humswalii maiti? Sisi tuswalia maiti. Tuswalia nani? Maiti. Tuswalia nani? Maiti. Ile swala tukiswali tumswalia nani? Maiti. Yani hatuswali kwa ajili ya Allah, tumswalia maiti. Umeelewa? Lakini maana yake tuswalia, akawa yukariri tuswalia nani? Maiti. Yani mtu akiswali pale amswalie ile maiti ama swali kwa ajili ya Allah kumwombea yule maiti. Lakini sasa ikiwa yafaa kumswalia maiti, kwa nini haifai kuswali kwenye msikiti ambao una kaburi? Eti hoja hiyo. Akakisia maiti na kaburi ndani ya msikiti kuswalia maiti. Hii ni kama mtu ameambiwa nini hukumu ya kunyoa ndevu, asema yafaa kwa sababu wanawake hawana ndevu. Umeelewa hoja hiyo? Ati hoja yazungumza yafaa, kwa nini? Mbona wanawake hawana ndevu? Kwa hivyo kama wanawake hawana ndevu na sisi pia yafaa kunyoa. Hii hoja hii. Ama kaambiwa yafaa kunyoa ndevu kwa sababu yafaa kupunguza sharubu. Kwa hiyo ikiwa masharubu yafaa kupunguza, pia ndevu yafaa kunyoa. Mfano. Si hoja, qiyas maa alfariq wain hadha wa hadha. Lakini ni jambo ambalo ahlul bid'ah walizungumza kwa ubabaishaji. Na ndio maana nikasema hili suala ni muhimu sana kwa watu kulielewa kuwa si sisi tunaozungumza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyesema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Kuna shubha ambayo wao huitaja kuwa Allah asema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Tukiangalia hii aya tuseme kwa mfano haikutajwa katika njia ya kuwaponda wala kuwaunga mkono wale waliofanya kitendo kama hiki, lakini sote tunajua kuwa anayefasiri Qur'ani wa kwanza kabisa nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa aya imetutatiza katika ufahamu, turudi katika tafsiri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaona kuwa hawa waliojenga huo msikiti kwa Ashabul Kahf, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Na mtu ambaye atasema mimi mmetosheka na aya, sitaki hadithi ya Mtume salama, atakuwa anaingia kwenye makosa, sababu huwezi kuifahamu Qur'an mpaka uje katika tafsiri aliyofasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. طيب، وهذا الفصل الذي عقده المصنف رحمه الله من الفصول المهمة جدا. هي فصل مهم sana kwa mtu kuielewa. يبين الرسول صلى الله عليه وسلم أن الصلاة إلى القبر لا تجوز. Hapa Mtume sallama abainisha kuwa kuswali kuelekea kaburi haijuzu, kama fi qawli wala tajlisu ala alqubur wala tusallu ilaiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam msikae juu ya makaburi, kule kukaa juu ya makaburi haifai. Kadhalika musiswali kuielekea makaburi. ومعنى هذا أن من صلى على أو إلى القبور صلاته باطلة. Na maana ya maneno haya, sababu Mtume sallam amekuja na nahi, wa nahi yaktadhi madha alfasad. Katazo lolote linalokuja mtu akaja akafanya, maana yake kile alichokifanya pale hakijuzu. Kwa hivyo sala ya yule anayeswali huku akielekea kaburi ni batila. وهذا الحكم ينطبق أيضا على المساجد التي بنيت على القبور أو المساجد التي أدخلت بها قبور. Na hii hukumu ingia ndani yake misikiti iliyojengwa juu ya makaburi au misikiti ambayo imeingizwa ndani yake makaburi. Wakati mwingine wale wajenzi wa misikiti, mtu amejenga msikiti, na hii yafanyika katika baadhi ya nchi, huwa wakifa wameandika wasia kuwa azikwe ndani ya ule msikiti aliyoujenga. Yani yeye ajenga msikiti kisha ausia kuwa mimi ninapokufa nizikwe ndani ya msikiti ambao mimi nimeujenga. Na haya yafanyika, na kuna baadhi ya watu watekeleza wasia kama huu. Na misikiti iko mingi, mfano wake iko mingi. Hata huku kwetu pia iko baadhi ya misikiti ambayo wale wajengaji wa ile misikiti walizikwa ndani yake misikiti kama hiyo. Na kuna wengine ambao hatujui tarehe yao, hata kama alikuwa ni Muislamu au si Muislamu, Allahu aalam, kama ile ya Mackinnon Road. Mackinnon Road, Allahu aalam, ile alikuwa ni Muislamu ama si Muislamu, Allahu aalam. Lakini almuhim amezikwa pale na wakajenga msikiti katika sehemu kama ile, na pale ukienda utakuta watu wafanya ibada kumwabudu haswa yule maiti aliyokuwa pale, ambaye hakuna anayejua alikuwa Muislamu ama si Muislamu, Allahu aalam, labda tuwaulize wao tujibu vile atakavyokuwa. Mitume wenyewe tumeambiwa tusichukulie makaburi yao misikiti, wacha hawa ambao hatujui hali yao iko vipi. Alafu hupenda mara nyingi kuunda story kuhusu kaburi fulani ili kuwavutia watu. Pale ukiwauliza, kwani huyu mtu alizikwa hapa ana kisa gani hata iwe amuadhimisha namna hii? Utasikia hapa ilikuwa ile treni imetengenezwa ile, kile ikifika hapa yafunga breki haiendi. Kuna mmoja ananiambia hivyo, kile ikifika hapa haiendi, mpaka wakaja sijui wakamfanyia nini yule maiti pale, ndio akakubali ikapita salala, mpaka watu wanalipa kodi ya njia zile. Ni watu waunda tu visa, na hii ndio iliyofanya istimar walivyoshuka Aljazair. Sheikh Ahmad atueleza, na yeye ni Mwalgeria, asema Wafaransa walivyochukua wakacolonize Algeria, ilikuwa wapata tabu sana katika mashamba yao. Bimaana watu wana uchungu, hawa wamekuja wakatawala sehemu zetu, watudhulumu, wafanya kadha, na Waislamu wale kufar. Ikawa wakipanda katika mashamba yao, wale jamaa wafanya nini? Huiba katika yale mashamba. Wale Wafaransa wakawachukua jamaa, wakauliza wale local people wa pale, tufanye nini bwana, tunchoka na kuibiwa na hawa watu. Mmoja katika wale ambao alikuwa yuwajua udhaifu waliokuwa nao hawa watu, ambao wengi wao walikuwa ni masufi, akawaambia, Sheikh asema, akawaambia ekeni, jengeni kaburi tu, jengeni kitu kama kaburi hivi, muandike hapa wali fulani ankufa nziko hapa, kisha kila shamba wekeni kaburi moja. Ikawa wajenga waweka kwenye shamba, waweka, hawakuibiwa tena. Kweli? Yani angalia mpaka makafiri wanavyojua kuwachezea akili masufi au makhurafi.
Wakawajengea makaburi, ikawa hakuna anaiba katika yale mashamba. Na haya sijamuulizeni Sheikh Ahmad Al-Jazairi, atawaeleza, atawaambia ameyaishi yeye kule Algeria. Kadhalika kuna kitabu kimoja kizuri sana chazungumzia masala haya, nimekisoma, chazungumza kuhusu Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, mmoja katika watu wa India, katika wanaovyuoni wa India, ameandika ile makala kuwa walitengeza njia barabara mpya, ikawa watu hawataki kwenda katika barabara kama ile, na ilikuwa ni mji wa Waislamu, hawataki kwenda barabara ile, yani wale wakoloni. Wakaambiwa ekeni makaburi kule njiani njiani, kisha museme hapa ni wali fulani, hapa ni wali fulani. Wasema baada ya muda ile njia ikawa watu wapita wengi sana, wakaiwacha ile njia ya zamani. Kwa hivyo angalia kufar namna wanavyochezea akili wale Waislamu au wasiojielewa ambao waitakidi itikadi kama hizi katika makaburi kama haya. Na hili ni jambo ambalo lipo katika mujtamaa wetu na kila mtu alijua, na jahili yoyote ukimwonyesha kaburi limejengwa, mujarrad kuliona ashaona hapa kuna nini, kuna tofauti baina ya maiti huyu na yoyote mwingine, vipi amejengewa namna hii? Kwa moja kwa moja ingia ndani ya moyo wake kule kutamani kujua huyu maiti ana kitu gani kikubwa. Sasa ndiyo pale wale ambao wachukua fursa huwa watunga mambo, kisha yale mambo ukishaambiwa wewe basi. Kule kwetu Tarim, pia Tarim kule Hadhramaut kuna msikiti wetu Muhdhar, hata hapa nishaona watu weka mapicha yake ule msikiti wa masufi kule Tarim, Jami' al-Muhdhar yajulikana sana, ni icon hata kwenye pesa ya Yemen nafikiri iko ile Jami' al-Muhdhar iko ndani ya Tarim. Pia mnara wake wasema una karamati, mnara wake wasema una karamati. Nikawauliza kule, karama gani ya mnara pia unao msikiti wenu? Wasema hapa kikombe cha kahawa kilitupwa kutoka juu mpaka chini ya mnara kikuvundika. Subhanallah. Ili mradi nyinyi mteze watu akili tu. Ha mwingine atukue atupe tuone. Tupa kikombe cha kahawa kutoka juu mpaka chini. Usemeni katika karamat za mnara wa Jami' al-Muhdhar. Sallallahu alaihi wassalam. Almuhim, sala yule anayesali katika msikiti uliokuwa na kaburi ni batila. Hiyo ndio hukumu yake wanaovyuoni. Fa inna salata biha la tajuz, as-salatu fiha batilatun ghair sahiha. Sala ndani ya msikiti wenye makaburi ni batila, si sahih, sawaun kana al-qabr fi qiblati al-musallin au an yaminihim au an shimalihim. Iwe lile kaburi liko mbele, liko bavuni, liko kushoto, liko kulia, maadamu liko ndani ya msikiti, sala katika msikiti kama ule sio sahiha. Kwa hivyo anayeswali katika msikiti kwa mfano, kisha akaona baada ya swala kaburi, ni wajibu juu yake airegelee ile swala, sababu haija sihi. Wallahu musta'an. Mal illatu fi an-nahy 'an as-salati 'inda al-qubur? Kwa nini tumekatazwa kuswali kwenye misikiti iliyokuwa na makaburi? Hili jawabu sitalijibu mimi wala mimi si chochote, nitawaacha wanaoviona wa Kishafiia wajibu. Kwa nini tumekatazwa kuswali katika msikiti ambao na kaburi? Na nitaanza na Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Umm, ambacho ni umda katika madhhab ya Shafi'ia. Al-Imam Shafi'i mwenyewe amekiandika hicho kitabu, asema wa akrahu. Na Imam Shafi'i akisema wa akrahu, yataka tuelewane, lugha yake ni lugha ya Qur'an. Maana ya wa akrahu katika lugha ya salaf ni kitu ambacho ni haram, sio makruhu inayoeleweka leo. Kwa dalili ya aya wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan. Quran lugha yake kullu dhalika kana sayi'uhu 'inda rabbika makruha. Kwa hiyo makruhu katika Qur'an maana yake nini? Ni haram. Na hiyo ndiyo lugha ya kina Imam Shafi'i, wale ambao ni waliotangulia katika wanaovyuoni. Qala wa akrahu an yu'azzama makhluq, naona ni haramu kiumbe kuadhimishwa, hata yuj'ala qabruhu masjidan, mpaka kaburi lake kufanywa nini? Ni msikiti. Makhafata alfitnata alayhi min ba'dihi minan nas, Kwa kuchelea watu wasije wakafitinika na maiti yule, baada ya wale waliojenga wale wakiondoka, wanaokuja baadaye wasije wakafitinika na lile kaburi lililojengwa. Haya maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Leo aja mtu eti katika Facebook, kuna mmoja anaonyesha mmoja khurafi huku Kenya, eti amepiga picha anshika hivi kaburi kubwa, anasema kaburi Shafi'i mwenyewe kaburi lake linijengewa, alikuwepo mkiweka mabloki. Al-Imam Shafi'i alikuwepo nyinyi mkiwa mwajenga? Yuko radhi na hicho mlichokifanya? Hasa msilete maiti mtu ambaye hawezi kujisaidia chochote, mkajenga juu ya kaburi lake kisha mkasema hata Shafi'i mwenyewe kaburi lake linjengwa. Hiyo si hoja, hoja ya mtu safihi ambaye akili yake kidogo ina naqs. So hiki kitendo mlichokifanya ni nyinyi mmefanya, lakini al-Imam Shafi'i haya ndiyo maneno yake. Waqala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi sasa Shafi'i asema qala al-ulama إنما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن اتخاذ قبره وقبر غيره مسجدا خوفا من المبالغة في تعظيمه والافتتان به. Amekataza, sema wanaovyuoni wasema amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukuliwa kaburi lake na kaburi la yeyote yule kuwa ni msikiti, kuchelea watu wasije wakafanya ghulu, mubalagha, wakapita mipaka katika kumaadhimisha na kufitinika na hilo kaburi lililowekwa ndani ya msikiti. Warubama adda dhalika ila al-kufri, na huenda hiyo ikawapelekea watu mpaka katika ukafiri, kwenye kufur. Haya maneno ya Imam An-Nawawi. Kama jara likathirin min al-umam al-khaliya, kama ilivyotokea katika wengi katika wale umma waliopita. An-Nawawi yasema hivyo. Tayib. Waqala as-Suyuti, al-Imam as-Suyuti Shafi'i aliwahalalishia maulidi, wakapiga kelele, haya na hili pia tukueni. As-Suyuti yasema وهذه العلة التي لأجلها نهى الشارع صلى الله عليه وسلم هي التي أوقعت كثيرا من الأمم إما في الشرك الأكبر أو فيما دونه. نسببه هي yani hii waliotaja wanaovyuoni, ambayo kwa sababu yake Mtume wa sallama amekataza kule kufanya kitendo hiki cha kujenga misikiti kwenye makaburi, ndiyo sababu iliyowafanya wengi katika wale umma waliopita kuangukia imma katika shirki kubwa au dhambi ambayo ni chini ya shirki kubwa. Walihadha tajidu aqwaman kathirina min ad-dallin yatadarrauna 'inda quburi as-salihin. Kwa sababu hiyo utawaona wengi katika watu ambao ni wapotofu wanyenyekea katika makaburi ya watu wema, wayakhshauna wayatadhallalun, wanakhushu'u katika yale makaburi, wajidhalilisha kwa wale maiti, wayabudunahum biqulubihim ibadatan la yaf'alunaha fi buyuti llahi almasajid, na kuwaabudu ndani ya nyoyo zao ibada ambazo hawamwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya misikiti. Bal wala fil ashari baina yaday llahi ta'ala, hata katika nyakati za mwisho wa usiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawafanyi ibada kama hizi. ويرجون من الصلاة عندها والدعاء ما لا يرجونه في المساجد التي تشد إليها الرحال، na watarajia katika kuswali katika sehemu hizo na dua yale ambayo hawayatarajii katika misikiti ambayo huundiwa safari, yani Makka na msikiti wa Mtume sallam Madina na Masjid al-Aqsa. فهذه المفسدة هي التي أراد النبي صلى الله عليه وسلم حسم مادتها. أسمى الإمام السيوطي مفسدة هايا ndiyo yaliyomfanya Mtume sallama atake kukata kiini au mzizi wa mafsada haya, hatta naha ani salati fi almaqbarati mutlaqan wa in lam yaqsud almusalli barakata albuq'a wala dhalika almakan. As-Suyuti yasema mpaka kufikia Mtume sallama kukataza watu kuswali makaburini mutlaqan, hata ikiwa mtu asema lakini innamal a'malu binniyat, asema hata ikiwa hanui, hakusudii yule mwenye kuswali baraka pengine iliyo katika sehemu kama ile, Pia haramu kwake yeye kuswali. Akasema saddan lidhari'ati ila tilka almafsada allati min ajliha ubidatil awthan, ili kuzuia yale mafsada yasije yakapatikana ambayo kwa sababu yake wameabudiwa masanamu. Sinukuu yoyote mwingine katika wanaovyuoni wasiokuwa hawa wa Kishafii, hawa wanatosha. Wengine mtasema hawa ni Hanabila, si madhehebu yetu. Si tuko hapa, si madhehebu ni Shafiia. Haya, hawa ni Imam Shafi'i ndio asema hivi, An-Nawawi asema hivi, na Suyuti pia asema haya. Kwa msitafute tafute itima tu na maulidi, pia hili tukueni, muache kuswali katika misikiti iliyoko na makaburi ndani yake, na muache kujenga misikiti katika makaburi. Ni maasi ya makubwa maovu, bali ni laana. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani wenye kufanya kitendo kama hiki kwa makaburi ya mitume. Sembuse yule anayeweka makaburi ambayo ya watu hawaeleweki, pengine mtu ni tariku sala, pengine mtu ni kadha, pengine ni mtu atasi katika watu wema. Pamoja na kuwa hata akiwa mwema pia haijuzu kujenga msikiti kisha watu wakatia makaburi ndani ya ile msikiti. Haya ni maneno wanaovyuoni wa Kishafiia. Na kabla ya hapo tumetaja hadithi za Mtume sallam, tukataja hadithi ya Abi Huraira, qatala Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, katika Bukhari na Muslim. Tukataja hadithi ya Aisha, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na Ibn Mas'ud hadith akhrajahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu, inna min shirari an-nasi man tudrikuhum as-sa'a wa hum ahya walladhina yattakhidhuna al-qubura masajid. Hadithi ziko wazi, maneno wanaovyuoni yako wazi, yaeleweka, na maneno ya Mtume salama yako wazi. Kwa hivyo anayetaka atafuata haki ndiyo hiyo, ambaye hataki basi hatuwezi kumiliki chochote sisi katika kumuongoza. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahum min dunihi awliya. Huwezi kupata wa kumuongoza isipokuwa yule ambaye Allah atamuongoza tu. Tukumbushana, sababu ya wewe kupotea ni nafsi yako. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Haki ikikujia wewe fuata, usilete ushindani ndani ya haki. Ukileta ushindani shetani atakupa njia ya kuikwepa ile haki, lakini ndio uenda kufanya nini? Kupotea. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah hana haja na sisi. Ukitaka wewe kujitia kwenye upotofu, Allah ghaniyun anna. Lakini ukiitaka haki iko katika Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr insha Allah taala. Katika darsa itakayokuja tutakuja kuzungumzia mwanzo hukmu sala fi masjidin fihi qabr, hukmu ya kuswali katika msikiti ambao ndani yake mna nini? Mna kaburi. Hukmu ya mtu kuswali katika msikiti ambao ndani yake mna kaburi atakuja kuzungumza katika darsa ya kesho. Wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.